Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Kama unafuatilia mitandaoni utaona kuna video ambayo inasambaa sana leo ambayo inaonyesha askari polisi akiwa amelala chini. Ni video ambayo imezua taharuki mitandaoni huku ikidaiwa imerekodiwa katika kituo cha polisi Bandari. Katika ujumbe ulioambatana na video hiyo, askari wanadaiwa kuwa kituo hicho walieleza kuwa wanakabiliwa na unyanyasaji mkubwa kutoka kwa viongozi wao, wakimtaja OCS kama chanzo cha rushwa na mateso. Wamedai kuwa baadhi ya askari wamekuwa wakifungwa mahabusu bila kosa kwa sababu tu hawajatoa rushwa, hali inayosababisha msongo wa mawazo, kukata tamaa na hata kufikiria kuacha kazi na kujiua. Jeshi la polisi kupitia taarifa yake rasmi ya tarehe 24 Septemba 2025 limesema limeona video hiyo na kuanzisha uchunguzi wa kubaini ukweli wake, wapi imetengenezwa na ni akina nani waliohusika kuiandaa. Polisi wamesisitiza kuwa baada ya uchunguzi kukamilika, hatua kali zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi. Sasa kabla sijakusomea kile ambacho wameandika jeshi la polisi kuhusiana na hili, ni kusomea kile ambacho kilipostiwa na Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Instagram akieleza maoni ambayo anadai ni ya mdau kutoka kwenye hiyo video. Na Mange Kimambi aliandika taarifa hiyo ambako nikisoma kwa ufupi anasema: Sister Mange, sisi askari wa kituo cha polisi Bandari tunanyanyaswa sana na viongozi wa hapa, hasa OCS. Yani anapenda rushwa, hata kwa askari anataka apewe hela. Huyo askari hapo amewekwa mahabusu na raia bila hata kosa lolote, kisa viongozi wanataka rushwa. Yani hela zimekuwa ngumu, tunanyonyana sisi kwa sisi, yani mateso ni makubwa, unyanyasaji sio nje tu kwa wananchi, hata humu ndani kwa ndani askari hali zetu ni mbaya, yani ni kutii tu amri. Tunaomba tuondolewe hawa viongozi. Ni ujumbe ambao uliwekwa kuhusiana na hii video. Sasa barua ya jeshi la polisi ambayo ni taarifa kwa umma imetolewa, inasema jeshi la polisi limeona picha mjongeo, yani video clip iliyoandaliwa eneo ambalo halijajulikana na inasambazwa katika mitandao ya kijamii. Tunaijulisha kuwa tumeanza uchunguzi wa kubaini ukweli wake, wapi imetengenezwa na ni wapi maneno yanayoambatana nayo yameandaliwa na ni nani wahusika. Baada ya uchunguzi, tutachukua hatua kali sana za haraka kwa wakati kulingana na ushahidi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi, imesema jeshi la polisi. Sasa hiyo video yenyewe wacha nikuwekee ushuhudie.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.